Na P jina lake ni Pascal.
Pascal.
Yeah.
Lina maana gani na ni nani aliyokushauri, bibi au babu au mtu yoyote?
Sasa hiyo angeweza kuongea babake.
Baba mtu tuambie. Tunajua wengine wanarithi majina. Kwako mtoto umerithisha jina kutoka kwa mtu yoyote?
Ah, amna P ni uje P kazaliwa Pasaka. Ile tarehe ya Pasaka ndo P alizaliwa. Hii tunaamini kama kwetu sisi ni zawadi kubwa sana. Tukasearch majina yalozaliwa Pasaka. P ni Pasco, yani ni Pascal. Pascal ni Pasaka. Watu wanaosoma Biblia wataona maana Pascal ni mtu alizaliwa Pasaka, ndio maana akapewa jina la P, kwa sababu hiyo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu tuliopewa. Na sisi tunasali sana, tunaenda kanisani. Kwa hiyo tukasema acha tumrudishie Mungu hii zawadi, tukampa hilo jina.
Mimi kuanzia na mimba ya miezi 9 nilikuwa tayari na mkataba na kampuni ya Sweet Laura. Kwa hiyo ule mkataba ulinifunga kufanya chochote, kwa sababu kuanzia kliniki yangu, kujifungua, kila kitu chochote nilichotumia kwenye uzazi ni chini ya mkataba wa Sweet Laura. Sio, unanielewa? Chini ya mkataba wa Sweet Laura. Kwa hiyo tayari mimi nilikuwa na mkataba. Japokuwa kampuni ya Sweet Laura ilitaka imtambulishe P akiwa mchanga, lakini sisi kwa desturi zetu za Kikristo na wazazi waliotulelea, mambo ya mitandao, nafikiri hujawahi kuona wazazi wangu mimi nimewaposti kwenye mitandao. Lakini tayari mimi ni star, huwezi kuhide kumposti mtoto wako, tayari wewe ni star, hata mashabiki hawatakuelewa. Kwa hiyo nilichokiomba kwenye mkataba wangu nipewe miezi 6 ili at least mtoto haweze kwenye kuzaa mtoto akiwa miezi 6 tayari hata mtu unaweza kwenda kazini kufanya mambo yako. Kwa hiyo katika mkataba wetu na makubaliano yetu, hicho ndio kitu ambacho kilichonistopisha nisimtoe mpaka siku ya leo. Hakuna sababu nyingine. Nikupe tu message fupi na asante kwa kuniuliza hilo swali. Sitopambana kwenye mtandao juu ya Pascal. Yaani chochote kibaya ambacho kitakachoniumiza au kitakachomwataki mtoto wangu, nitafanya sheria. Yaani uwe mdaku, uwe mtu ambaye unajulikana, yani yoyote yani. Yaani nitafuata sheria. Kwa sababu sitokaa kupata muda wa kusema kwamba, kwa sababu tayari nimeshakuwa mama, najua uchungu wa mtoto, alafu uje unitukanie mtoto wangu, mi sitodili na wewe kwenye comment kwa sababu naweza kukujibu kwenye comment. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitafanya sheria na mikataba yote ninayo. Nafikiri hata kwenye posti za mimba wale wanaposti sijui umekutumia dawa fulani, umenini, wawili nimeshawaweka ndani. Ndio maana uoni yani nikipostiwa postiwa na mimba na message kama hizo. Kwa hiyo yote atakaye deal na Pascal deal naye atadeal na mimi na serikali. Hivyo tu. Jamani, mbona hujanishtua? Acha hiyo, acha hiyo, acha hiyo. Kwa hiyo huyu ndo Pascal, mtoto wetu wa kwanza. Lakini mwingine
Kwanza ndoa zipo,
ndo si.
kwani zipo, ndio maana mke wangu ana pete hapo kwamba ni mchumba wangu halali yangu sasa hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akusaidia. Soon yani tunakula, tunasherehekea ubwabwa, tunakula pamoja. Hivyo yani kwenye kitu chochote chenye heri hakikosi fitna. Kuna sote wanapenda mimi niwe na Jackie, kuna watu hawapendi. Yani hizo chokochoko zipo, lakini kwa kuwa Jackie anaishi na mimi, mimi naishi naye, yeye ndo ananijua mimi na mimi namjua yeye. Kwa hiyo vizuri anajua kabisa huyu analetea maneno sio kwa nia njema. Kwa sababu mtu anampelekea mpenzi wako maneno yani kuharibia mahusiano yenu, muwe hawatakii jambo jema hata kidogo. Kwa hiyo namshukuru sana mpenzi wangu, anajua kwendo hivyo vitu na anajua kuchunguza, mwisho wa siku anaonaga uongo.
Maisha yanaendelea. Na mimi kuhusu watu kumtongoza mke wangu, mke wangu ni mzuri mashallah, namshukuru Mungu. Kwa hiyo vitu ni vya kawaida. Yeye mwenyewe tu anajua kucheza kwamba huyu anataka kitu fulani, labda maybe anikomoe mimi, unajua zile. Yes, analinga na mke wake. Ngoja na mimi niingize. Lakini namshukuru sana mke wangu, mtu muelewa, anawakataa. Ndio maana nikasema huyu wangu wa halali mpaka nimemvisha pete, process zote zimefuatwa.
Watu wanavishana pete lakini wanaishia huko na kidoleni wanachukua.
Hawa wako serious. Sitaruhusu pete yote kutu hiyo.
Na sisi tunataka kuwa mashuhuda siku hiyo kweli Wolper ameolewa, maanake da.
Lazima ya kiukweli.
Maanake tuna dada yetu amepitia mengi, lazima atulie sehemu.
Siko hapa kwa ajili ya kumchezea, niko serious sana na Jumapili.
Hilo nalo neno.